Sema milango ya kwenda mbinguni iko 36 na akataja mlango mmoja huko Jerusalem, mlango mmoja huko Maka na mlango mmoja akasema upo India, lakini akataja mitatu 36.
India. Naam. Mitatu kwenye 36.
Sasa ndio ni mbingu hizi zitafunguliwa na zote zitageuka kuwa milango.
Milango.
Wafutihati samau fakanat abwaba, hizi mbingu zitageuka kuwa milango.
Milango.
Sasa labda tuambie mbingu ziko 36 na milango ndio ipo India?
Hapana.
Hakuna, isipokuwa hizo tarehe zinaonyesha Adamu alishuka Sri Lanka kwa mujibu wa historia, ingawa Nabii Isa alayhi salam, Nabii Isa atashuka Damaski pale mashariki, atakujia pale katika mji wa Syria na atashuka katika mnara mweupe pale Syria.
Salam. Sawa. Kum Tanzania, assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum mliokuwepo nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Naam, langu jina ni Juma Isa na hii ni Kapaka TV. Tumekuwa tupo kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila siku. Lengo ni kuelimisha jamii na kuwaweka kwenye mstari uliokuwa sahihi na kuwatoa kule ambako watu wanaelekea kwenye njia sio sahihi. Maana hata vitabu vya dini vinazungumza, unapomuona mwenzio anapotea, basi jaribu kumrudisha kwenye njia iliyokuwa sahihi. Na leo hii tumemtembelea tena Sheikh Shafi maeneo ya Mbagala Mtoni kwa Azizi Ali kwenye ofisi zake zilipo. Lengo tu ni kuzungumzia yale ambayo yamekuwa yakijiri au yakiendelea katika jamii na kuzitoa zile sintofahamu zilizokuwepo kwenye vichwa vya watu. Na leo hii tuna mada chache tu na ni fupi, atazungumzia kwa uchache, then wakati mwingine tutakuja na mada nyingine tofauti tofauti. Sheikh Shafi, asalamu alaykum.
Assalamu wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, sijui habari za kwenu.
Nashukuru Mungu kabisa, naona afya iko vizuri.
Nipo salama alhamdulillah, nashukuru.
Allah anajalia. Naam. Sasa Sheikh Shafi, kwa kuanzia tuanzie na hili kwanza, limekuja jipya mjini, limekuwa ni gumzo na tukasema sio mbaya tuanze nalo kwanza hili then tufuate hayo mengine. Hivi ni kweli milango ya kwenda mbinguni ipo 36 kwenye anga?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali lako linaulizia, jana nilipata kuona clip ya mtu mmoja anasema milango ya kwenda mbinguni iko 36, kwamba yeye anasema milango ya kwenda mbinguni iko 36 na akataja mlango mmoja huko Jerusalem, mlango mmoja huko Maka na mlango mmoja akasema upo India, lakini akataja mitatu 36.
Naam. Sawa sawa. India. Naam. Mitatu kwenye 36.
Sasa ndio nilikuwa nasubiria hiyo 33 inatoka wapi, aimalizie.
Aimalizie.
Unajua walimu bwana, inawezekana elimu hizi zinazidiana sana, kuna watu wana elimu kubwa sana unaona, lakini mimi ninavyojua milango ipo katika kuelekea mbinguni, lakini idadi ya kutajwa kwamba milango iko mingapi mimi sifahamu na sijawahi kuona katika vitabu.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Nasubiri iko kitabu kitachotoka kwamba tuone milango iko mingapi, lakini kwa mujibu wa Qur'ani Mungu anatuelezea swala la siku ya Kiyama.
Naam.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, anasema wafutihati samau fakanat abwaba, hizi mbingu anasema zitafunguliwa na zitakuwa milango.
Shetani rajim. Sawa sawa.
Sio, unanipata nikisema hivyo?
Nakupata vizuri.
Mungu anasema mbingu hizi zitafunguliwa na zote zitageuka kuwa milango.
Milango.
Wafutihati samau fakanat abwaba, hizi mbingu zitageuka kuwa milango.
Milango
Sasa labda tuambie mbingu ziko 36 na milango ndo ipo, kwa sababu Mungu anasema mbingu ndo zitakuwa milango.
36. Naam.
Sasa ukija ukituambia kuna milango 36 kwenda mbinguni, ndo tunajiuliza kwa historia ipi, kwa kitabu chipi, kwa hadithi zipi, mtume gani kasema milango ipo 36?
Ndio.
Mimi sijawahi kuona.
Sawa.
Nikusomea haya katika Qur'ani ambayo itakuwa inanipeleka katika kujibu swali vizuri. Mungu anasema fafatahna abwaba samai bima'in munhamir. Mungu anasema basi tukaifungua milango ya mbingu kwa maji yanayomiminika.
Sawa sawa.
Hii mbingu Mungu anasema aliifungua milango yake kwa maji yanayomiminika.
Yanamiminika.
Ukisikia mlango ni kitu ambacho kinaziba, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana mbingu imeziba.
Imeziba.
Sasa mvua, maji yanayomiminika, Mungu akafungua ile milango ya mbingu, maji ndio yakafanyaje?
Yakashuka.
Yakashuka. Kweli ndio 36 hiyo milango ipo?
Hapo sasa. Ndio maana tukaja kwako ili tupate darasa vizuri.
Na Mungu anasema walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi yarujun. Mungu anasema na lau kama tungewafungulia mlango kutoka mbinguni. Ipo mingi manake.
Naam.
Lakini Mungu anasema hii mbingu angewekea watu mlango tu ule, alafu watu wakawa wanapita katika ule mlango, wangesema kwamba sisi tumerogwa. Yani macho yetu hayapo sawa.
Hayapo sawa.
Kwa hiyo desturi hii ya kusema kwamba milango ya mbingu iko 36 alafu mtu anataja michache azimalizie 33, hebu basi mtu akitoa elimu atoe elimu iliyokuwa kubwa sana ili tupate faida.
Sawa sawa.
Ninachoweza kusema, tunajua pale Masjid al-Aqsa mlango upo.
Ndio.
Na tunajua upo kwa sababu Isra wal Mi'raji, Mtume alipokuwa anakwenda Isra alisafiri kutoka Maka mpaka pale Masjid al-Aqsa.
Ndio.
Alipotoka pale Mtume akafanya safari ya kwenda kwa mbinguni.
Sawa.
Pale tunaamini kulikuwa na miaraji, kulikuwa na ngazi ambayo tunaamini kuna mlango pale.
Ndio. Sawa sawa.
Na Waislamu wote wanaamini hilo.
Wanaamini hilo.
Mtume alipanda kupitia katika mlango ule na manabii walishuka kupitia katika mlango ule.
Mlango ule. Sawa sawa.
Sijaona mlango mwingine ambao uliotajwa walioshuka manabii. Lakini ukizungumzia India, yani kihistoria unazungumzia kwamba ni sehemu ambayo kwa imani za watu alishuka Adam.
Sawa sawa.
Lakini hakuna katika tarehe wala vitabu vinaonyesha automatically kwamba Adam alishuka India.
Alishuka pale.
Hakuna. Isipokuwa hizo tarehe zinaonyesha Adam alishuka Sri Lanka kwa mujibu wa historia. Ingawa Sri Lanka kipindi kile ndio ilikuwa inaitwa India, yote ilikuwa katika sehemu ya India, Lakini sehemu kwa sasa hivi wanasema ni Sri Lanka.
India. Ni Sri Lanka.
Lakini pale hatuonyeshwi kama kuna mlango pale ambao Adam alifanyaje, alishuka katika ule mlango.
Alishuka.
Historia isema Mungu anasema ihbit, nenda. Mungu alimwambia nenda, akampeleka. Alimshushaje katika ardhi? Hatuwezi kujua namna alivyoshuka, zaidi ya kujua tu kwamba Mtume Muhammad alipanda ngazi pale Miraji kwenda kwa nani?
Tunajua.
Kwa Mungu, kuna mlango.
Sawa sawa.
Lakini mlango mwingine ambao kihistoria unatajwa ni mlango ambao atakapokuja Nabii Isa alayhi salam.
Salam.
Nabii Isa atashuka Damaski pale mashariki, atakujia pale katika mji wa Syria na atashuka katika mnara mweupe pale Syria.
Sawa.
Nabii Isa alayhi salam.
Salam.
Nabii Isa atashuka Damaski pale mashariki, atakujia pale katika mji wa Syria na atashuka katika mnara mweupe pale Syria.
Sawa.
Kuna sehemu kuna mnara mweupe, ndo atashuka maeneo ya pale pale, ndo tunaamini sasa, kwa sababu atashuka, huenda pale kukawa na nini, na ule mlango wa kushukia kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Tunaweza kuliamini hivyo. Lakini Masihi Dajjali yeye tumeambiwa tu atatokea katika mji wa Khurasan, ambaye ndio atakayekuja katika dunia kwa ajili ya kuleta ule ukafiri wake, alafu atakuja Nabii Isa kwa ajili ya kumalizana naye katika dunia hii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na Masihi Dajjali kihistoria atatembea katika miji yote isipokuwa atashindwa kwenda miji minne tu.
Miji minne tu.
Maka, Madina, Masjidil Aqsa na Mlima Turi.
Sawa sawa.
Pale huyo hatoingia maeneo hayo manne, lakini atatembelea miji yote hii ili kwenda kuwapoteza watu, na atakuja kuangamizwa na Nabii Isa alayhi salam.
Sawa sawa. Salam.
Kwa hiyo mtu anaposema kuna milango ya 36 lazima atupe ushahidi kwamba hii milango 36, yeye kataja mitatu tu mtu, 33 iko wapi?
Atupe na ushahidi.
Ndio atuambie kama mmoja uko Kigoma, mmoja uko Kilimanjaro, mmoja uko hapa.
Sawa sawa.
Mungu anasema yeye kwamba mbingu wafutihati samau fakanat abwaba, mbingu yote itageuka kuwa milango. Kwa hiyo ukitaja 36 lazima utuambie.
Sawa sawa.
Na ukisema ni anga, basi usituambie kwamba milango ya mbingu. Anga sisi tunajua zipo nyingi sana kisayansi, ukisoma Marekani, Australia, Spain, wapi kuna anga karibia 38, vituo vya anga karibia 38 vipo. Sasa mtu anasemaje kwamba milango hii ya kwenda tena, anasema milango ya kwenda mbinguni ipo 36. Dini jamani.
Manake hizo ulizosema anga ndio hizo zinapopita hizo wanaita rocket.
Ndo wanakwenda kufanya uchunguzi wana sayansi na kuna anga maalumu za kupita zile. Sasa mtu atutofautishe na hii ambayo anatuambia milango ya kwenda mbinguni.
Sawa sawa. Manake
Ukisema milango ya kwenda mbinguni, sisi tunakwenda kwenye uzima wa milele. Unajua kuna kipindi nitakuja kufundisha hata wana tarikhi wametofautiana kwamba uwanja wa hukumu utakuwa wapi, duniani utakuwa mbinguni.
Sawa sawa. Hapo
Ili nitakuja kukueleza vizuri kwa kina na watu wajue namna walivyotofautiana, patakuwa sehemu ya kukusanywa watu ni mbinguni au duniani, alafu utapata mashiko yaliyokuwa bora kabisa.
wajue. Sawa sawa. Hiyo inakuwa ni siku ya mwisho hiyo.
Kwa hiyo niombe bwana, mtu akizungumza jambo tunasubiri walimu watutajie milango 33 iko wapi, na tupate ushahidi wa mujibu wa Qur'ani.
Atupe na ushahidi.
Na hii dini bwana, Hata kama ukiwa na cheo karibia na nani, lakini unapaswa kuwatolea watu ushahidi kwa kile unachokisema.
Ni sahihi. Sahihi.
Mimi nadhani tosheka na hilo.
Nitosheke na hilo. Kabisa, nitosheke na hilo. Kwa nini tusiombe atupe aya na atuambie ni kwenye kitabu gani na ni sura ya ngapi?
Ndo tunachotaka, ndo tunasubiria. Fa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Waislamu mnapotatizana katika mambo yenu yarudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, yani kwenye Qur'ani na hadithi.
Sawa sawa.
Atuelezee hiyo milango ya kuelekea mbinguni ipo wapi na wapi. Kuna mtu mmoja anasema basi tutaikimbilia huko sisi. Tukisikia kama ipo Kilimanjaro tutakimbizana kwenye huo mlango.
Tukimbilie. Mimi nilikusikia India na mimi nataka nifanye mpango hapo.
Basi tunamsubiri bwana mkubwa atuambie.
Tukajazane huko.
Tukajazane huko, hiyo milango iko wapi ya kuelekea huko.
Sawa sawa. Kwenye hilo naona tushaekwa sawa. Turudi pia upande wa pili. Kipindi cha mwisho tulichofanya na Sheikh.